Waajiriwa wapya hawataruhusiwa kubadilisha kituo au kuomba uhamisho kabla ya kutimiza miaka 3 na watatakiwa kusaini mkataba wa kufanya kazi katika vituo hivyo kwa si chini ya miaka 3. Jumla ya waombaji 18,449 wamechaguliwa na kupangiwa vituo vya kazi. Kati ya waombaji 18,449 waliochaguliwa na kupangiwa vituo, kada za afya ni 5,319 na kwa upande wa ualimu ni 13,130. Kwa hiyo ukiangalia kwa upande wa kada ya afya ndo zile nafasi zingine 2751 bado mchakato unaendelea, kwa sababu kwao ilitakiwa nafasi 8,070, lakini kwa leo hii tunatangaza nafasi au ajira 5,319 ndo zinajazwa na 2751 kuna taratibu zingine zinaendelea, kwa sababu baadhi ya nafasi waombaji wake zilikuwa hazijapatikana. Ndio maana tunaendelea na taratibu zingine ili kuhakikisha kwamba nako tunaweza kupata idadi hiyo 2751. Kwa upande wa walimu waliochaguliwa na kupangiwa vituo, ndugu zangu wanahabari, waombaji waliokidhi vigezo na kupangiwa vituo vya kazi kama nilivyosema ni idadi yote kamili 13,130, ambapo jumla ya walimu 7,801 wamepangiwa kwa shule za msingi na walimu 5,329 wamepangiwa kwa ajili ya shule za sekondari. Kati ya waombaji 13,130 waliopata ajira, waombaji wenye uhitaji maalum ni 111 sawa na asilimia 0.84, ambapo wanawake ni 36 na wanaume ni 75. Aidha, waliochaguliwa kupangiwa vituo kwa kada za afya kama nilivyosema, wanaopangiwa ni 5319 ambapo wanawake ni 2138 sawa na asilimia 40 na wanaume 3181 sawa na asilimia 60. Idadi hii ya waajiriwa wa kada ya afya wamo pia wenye uhitaji maalum 92 ambao ni sawa na asilimia 1.7, na kati yao wanawake ni 46 na wanaume ni 46 vile vile. Waajiriwa wapya ni vyema wakaripoti na kufanya kazi katika vituo walivyopangiwa.